Aya lelo Dr. Ndoya.
Bangu nchikunkemanga pano ichi taarifa ya unyago.
Hello.
Mbona mwayo ine fununu tumbe unyago ule ukamilike tukaupangikachi na safari nzima naenga na mpindo neni waili pano kati mbona nduka kamba yangu pano muda upanga nchini ila mwanja nzima ni ntuma kibela awe chaku mwalwa kunongo ya mwanja mwabana bote yenda kunya woko lyolyote lyalienda pitia tubiti pamoja na mwene ndichu sio ni chitama baili pano mbona ni chitama nene chagulu kata na kipepe kene mene wasiwasi na kene nyogope kabisa.
Ila baba chakienda piti yako uyeketi nacho.
Nenda chuka lali.
Kwa sababu mwamu chapangite. Kapangite. Welinda. Twaenda bwana koko.
Tuchokite kama ujinga ujinga wewe tuchokite nkampinya mundu.
Mene nyogopange mene kumbwa na mene bulwe mene chonja na moto oma na yimbi tubile twabote kene mene wasiwasi na kene nyogope kabisa mbi pamoja na mwenda kwana ni ntuma bwana mwanja wote alongo ya bwana Kibela.
Nenga chalongela ndo popita shughuli. Uti mbona che atatale.
Wewe uliende.
Kama undanga niti uchika kama.
Kidale mwelewete.
Umeelewa.
Abachukulu mbona baikitia muno vai vananjala.
Ku Dar es Salaam inu.
Umeelewa.
Kidada babuke kubende chalama kongu bake ya Kiswahili hata kimatumbi bali bali le kwa hali hata ndangizeli.
Andatusumbuya.
Alo nenga mbona iko yomwike. Nenga nandalaga pa nandaboka.
Namba ya chuka lalili.
Kwa sababu yake chetu inapanganya. Yembe zalau yake yaletike kwetu kututwe.
Sawa sawa.
Sasa
kati mwanja ni maki ya binau mkakabinu.
Ndobo shida leo. Kaka. Nandalongolea kama.
Wewe wanyangu apita kule kwa mshikaji.
Na yembe hapa loki loki hayo.
Oh, bai enda.
Kwe aya lelo Dr. Ndoya kwa matumbe kono tukunde ayenjaba bila kwa pia nyago batuchunicha. Kwe aya lelo Dr. Ndoya kwa matumbe kono tukunde ayenjaba bila kwa pia nyago batuchunicha.
Ila hapa nyewe ujue mwenye shughuli yenyewe kaka yenyewe mbona kama hajaonekana toka asubuhi, afu hata kinachoelekania kieleweki, alafu wewe ndio mwenye shughuli sasa. Tunafanya tu maandalizi tu, tunaangalia huku toka asubuhi, sijajua si kaelekea wapi.
Afu tanga lo kweli. Ila nikindai palo kaka na wailongela nakwe. Ambake bwana enga ne pachene mtu ndani minyanga pumula yote nyumba. Sasa sijui kama bado kaingia yupo mle mle ndani au katoka, lakini maelezo yake anaumwa kichwa na kaenda kupumzika mle ndani. Kwa hiyo nenda kamwangalie kwanza mle mle ndani mle. Alafu majibu ulete hapa kama yupo au hayupo. Na kama yupo basi tujue utaratibu wa dawa. Umeona? Kwa sababu hata balo njomba mundu kama baichile bweni.
Ndio.
Lakini pilika pilika yabe hata shemeji babewe bamona li baadaye sababu tata.
Sana sana.
Kwa hiyo nenda tikanole yote. Unaelewa? Oya, sasa we fagia fagia hapo vizuri hapo wewe. Fagia fagia hapo vizuri. Kwa sababu muda ushaenda, ungaliba nataka afika hapa sasa.
Habari.
Nasema nini kaka? Mbona kule mwenye shughuli yenyewe bado sijamkuta?
Kwa mle ndani hayupo au vipi?
Hamna ndani, nimeangalia ndani vyumba vyote, nimeenda ukumbini, nimeenda sebuleni, nimeangalia pembeni labda kaingia mfunguni ila
Sio vizuri. Cha kufanya hapa tuwaite wale wajomba mtu. Sawa bana. Tukae nao tuwaelekeze. Kwa hapa shemeji mwenyewe hapa hayupo, sasa kushavuruga. Sawa bana. Kwa hiyo tunaomba mtuvumilie, tufanye shughuli hii ipite, sawa bana, ili mambo mengine yaende. Ila yule blaza kayakanyaga mwanangu, mimi sikufichi.
Sasa kama kashakanyaga wajomba mtu kweli kwenda kuelekeza swala kama hili watarani watalielewa kweli?
Itabidi tu tuwaambie sasa tutafanyaje na shughuli yenyewe kaialika yeye na nini, lakini yule blaza kayakanyaga kwa sababu gani? Hata wale wajomba mtu wenyewe wale, umeona? Alipoenda kule taarifa yenyewe hajawapelekea kisawasawa. Yaani kawapelekea kama watu wa kijiweni tu, wakati wale ndo wazazi wenyewe ambao wa mwanamke.
Shoti ya shughuli zenu.
Mimi nilimwambia kwamba hii shughuli wewe unaiharibu.
Basi tuondoke tu, tunaenda kujua kule kule cha kufanya, tutaenda kuongea nao.
Sasa poa, tuanze tu. Maana hapa ishakuwa
Malongo yangu ndabona bana chakibia. Bweni. Haya tupanga kitu. Shughuli nganya.
Pano ningechanishauri kati chatulongei tuntolee mwale. Kuna sababu ya lenda kabe.
Tumugenda kwe.
Kweli. Kweli kabisa.
Sio yongike. Yo.
Maana tukuona ngoma ichikudaika sana sana, basi tunataka kuntolea mwale.
Kana kwe. Ndio kwa shida.
Sasa angalia popo. Sasa kono cha panga.
Huu muda gani? Muda waenda kulikaimba kulinda.
Wewe
kulikemba.
Muda wa kwenda kulikaimba.
Na tayari.
Shida.
Rudia tena.
Ndio mwiko leo.
Muda wo nambiambe awe mwale wa kumputwa waenga. Yo. Kumputwe na palikemba liki tetu.
Ndio kwa shida.
Yo ile. Sawa maana ujinga.
Na tupanga ujinga nini? Toka leo mwike.
Mwakina njomba twenga twakemete pano kweli twalumba ngalavi kwa wote atuwa kuwalongela pano shughuli yitu bweni shughuli ya vitutwa bote, lakini tuvumiliane kwa maana tangu mwaichile pano mwabene na imani mundabona hata baba mwene mwana wene aina unyawe uno mpaka nambeambe abonekana li kwa yeye atutangiteli mara ya kwanza atatulaka nenga ni minyantwe mona naenda kulala mona sasa tukamina nauma kichwa kaenda kulala. Cha ajabu mpaka nambeambe anabonekana li twekunkaba kolo nyumba ntupo pano mutulizane tushughulike shughuli tuyomwe baada ya yoma shughuli ngatwatama jadilio na hata yembe abona aoni mwene bweni koni nombanga mwakina njomba mutusamitwe bweni shughuli ino tuipitie unielewe tepo.
Twenga ni bae bae neni kuelewite. Maana ni kuelewite. Akina nuna bangu. Twenga lino lijambo tulielewe. Uyo ine tulekanila. Bwana wenga. Nenga na mpindu uyo ine. Neni elewite. Tuyo mwile.
Kani Kanda tuvuruga lakini.
tujadiliane muno. Wewe linda.
Haya.
Tuyo mwile.
Yaani kwa sababu ya kaka wai kama unaenda kuheshimu kama.
Tunakuheshimu kama. Wenga bai.
Mubayeke ukweli ukweli kana mbe na kinyongo kae.
Ne kinyongo ntupu.
Kawa nibaki na likofia tu.
Hello.
Lino ni hiki tena likofia yangu nendo pule ino nitiliula. Yo ine.
Haya.
Sasa lino va
Kwa twenga tubati ndashukuru kwalo, tubuke tukajumika shughuli, shughuli ipite kiusalama kabisa tunakunubanga. Ipite shughuli kiusalama, mambo yote tuajadili baadaye. Muone? Jamani, twendeni.
Kali nimeshiba lakini kugombaniana. Ila nagombana na vyakula na kuvuruga tu na mwaga. Na washikaji katia nguu kwenye sahani. Kaingia nguu. Mtu mmoja akafilika nani.
Mjomba. Twende kwa maji.
Ni watoto? Hamjambo? Si hapa Abeli mlishawahi kumuona kufika hapa?
Nimemuona.
Alikuwa hivyo?
Eh, kapita.
Kaenda wapi?
Kabebwa huko. Kaja kuchukua nyumba yake hapa ameenda kwa hapa.
Kambeba mjomba wake?
Eh.
Kaenda naye wapi huku?
Eh, ameenda naye njia huko.
Kwe aya lelo. Dr. Ndoya. Kwa Matumbe kono tukunde ayinjaba bila kwa pia nyago batuchunicha.